Mheshimiwa Joseph Haule atafuatiwa na Mheshimiwa Alan Kiula. Mheshimiwa Joseph Mbatia ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niweze kuchangia kidogo kwa dakika hizi 5 ulizonipa katika wizara hii nyeti, wizara muhimu sana kwa maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, katika wizara hii tumeona kuna changamoto kubwa sana za miradi mbalimbali kuweza kufika kwa wakati katika maeneo ambayo yanastahili. Kwanza ni declare interest, mimi ni mjumbe wa kamati ya huduma za jamii, huduma za jamii na maendeleo ya jamii. Lakini kitu kikubwa ambacho naweza nikakizungumza kwa haraka Mheshimiwa, baada ya lile zoezi la kutumbua wafanyakazi wa vyeti feki, tumekuwa na athari kubwa sana ya watumishi katika maeneo yetu, hasa mkoa wa Morogoro. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa wilaya yetu ya Kilosa uhitaji wa watumishi ulikuwa ni watumishi 1025 kwenye kada mbalimbali kama wauguzi, madaktari wa famasia, ustawi wa jamii na maafisa afya, lakini waliopo ni 474 tu, sawa na asilimia 46. Lakini pia tuna upungufu wa watumishi 551 sawa na asilimia 54. Unaweza ukaona jinsi ambavyo wilaya ya Kilosa imekuwa nyuma sana katika sekta hii ya afya na watu wamekuwa wakitaabika sana. Mheshimiwa Naibu Spika, wito wangu kwa serikali, tunaomba itusaidie sana watumishi hao waweze kufika katika wilaya yetu ya Kilosa, lakini pia tuweze kuokoa maisha ya mama na mtoto, ukizingatia jiografia ya wilaya ya Kilosa imekuwa iko mbalimbali sana. Na kiukweli kabisa tumeona kwamba kuna upungufu mkubwa wa vituo vya afya, ambapo sasa hivi serikali imetoa milioni 400 pale kwenye kituo cha afya cha Kidodi. Tunashukuru sana, lakini pia kituo hiki ni muhimu kwa sababu kinaenda kuhudumia wananchi wa kata ya Ruaha, Vidunda, Kidodi pamoja na Ruembe. Lakini kwa jiografia iliyopo pale tunaona pia kuna umuhimu pia wa kusisitiza na kuiomba serikali iweze kutupatia gari ili liweze kusaidia wananchi wa jimbo la Mikumi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika upungufu wa madaktari bingwa katika wilaya yetu ya Kilosa, mwaka jana tulisikia serikali inataka kupeleka Kenya madaktari 500. Basi kwa upungufu huu tunadhani kwamba mngetudondoshea pale Mikumi kidogo madaktari bingwa kadhaa ili waweze kutusaidia katika wilaya yetu ya Kilosa, na hili lingeweza kusaidia sana. Lakini pia madawa yamekuwa yanafika chini ya kiwango, madawa yamekuwa machache, na unaposikia kuna trilioni 1.5 hazieleweki zimekwenda wapi kwa kueleweka. Nadhani zingeweza kuwa zimepangiwa mkakati maalum katika kitengo hiki cha afya na kuweza kuwasaidia mama na mtoto, tungeweza kupata hesabu nzuri sana na serikali ingeweza kutimiza malengo ya kuwasaidia Watanzania. Lakini pia kuna kitu ambacho serikali inabidi iongeze nguvu katika maafisa maendeleo ya jamii, wamekuwa pungufu sana. Kwa nchi nzima tunaona kwamba uhitaji ni watumishi 4,000, lakini waliopo ni 1,700. Kwa hiyo unaona kwamba asilimia 57.5 kuna upungufu huo. Maafisa maendeleo ya jamii ndio wahamasishaji wakubwa katika wilaya zetu, katika maeneo yetu, kuwahamasisha wananchi waweze kujiletea maendeleo yao. Unapokuwa hauongezi msisitizo na kuweka katika kada hii na kufanya wapungufu katika watumishi wa maafisa maendeleo ya jamii, inakuwa inashindwa kuwa connect wa Tanzania na wananchi katika kujiletea maendeleo yao katika maeneo yao. Kwa hiyo niiombe sana serikali iongeze nguvu katika kuongeza maafisa maendeleo ya jamii. Vyuo tumevitembelea, bajeti haziendi kwa wakati na vyuo vimekuwa katika hali mbaya. Nimuombe sana dadangu Umi muweze kuongeza nguvu, kuongeza maafisa maendeleo ya jamii ili waweze kuwa chachu na kuwakusanya wananchi pamoja, waweze kujadiliana nao kuweza kujiletea maendeleo katika maeneo yao. Maana uwezo ukaongelea maendeleo katika jimbo, katika wilaya, katika mkoa bila kuwahusisha maendeleo ya jamii. Hao ndio wanaoweza kuconnect serikali na wananchi. Kwa hiyo tunapokuja kuongelea swala la barabara, kuja kuongelea swala la wananchi kulima, watu kufanya program mbalimbali katika nchi yetu, maafisa maendeleo ya jamii ni watu wa muhimu sana. Niombe sana serikali iongeze nguvu zake katika kuajiri watu hao. Asilimia 57 unaweza ukaona upungufu huo ni mkubwa sana na inatia damage kubwa sana kwa serikali. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Alan Kiula atafuatiwa na Mheshimiwa James Mbatia. Mheshimiwa Agnes Marwa ajiandae.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu.
Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.